Believe this is your word that you've been waiting for all night. Darwin, where are you? How many know that God is able to do exceedingly, abundantly above all you could ask or think, according to the power?
Ambayo imekamata watu wa Mungu. Sasa Paulo anatuambia pia, anaendelea kutuambia, anaendelea kusema kwamba lazima tutumie nguvu za silaha za kiroho ili kupigana vita hivi vya kiroho. Vita vya kiroho havipigani kwa silaha za mwili, utapigwa. Vita vya kiroho tunavipiga kwa silaha za rohoni. Paulo anatuambia katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 4. Paulo anasema, maana silaha za vita vyetu sisi si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuziangusha ngome. Silaha zetu sisi katika vita vyetu sio za mwili, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4. Ndugu yangu, ngome ambazo mtume ananena hapa habari zake ni ngome za kiroho zilizowekwa na adui. Kwa hiyo kwanza kabla ya yote lazima tuwe na huduma au tuwe na nguvu za Mungu ili tuweze kupambana. Ukiendelea katika kile kitabu cha Efeso anazitaja silaha. Leo sitakutajia hizo, lakini anataja silaha pale za kiroho tuzivae. Leo sipo kwenye somo hilo, ila leo nataka nitengeneze mazingira kwanza ya kukuonyesha kwamba kwa nini tunahitaji hii nguvu. Tuko vitani, iko ngome, shetani ameweka ngome. Sasa silaha zetu katika Mungu zina nguvu ya kuangusha ngome na kuteka nyara kila fikra na kila elimu iliyoinuka na itakayojiinua kinyume na Kristo. Kwa hiyo ndugu yangu, hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini tunahitaji nguvu hizi za Mungu. Na yeye mwenyewe alijua kwamba bila hiyo nguvu hatutaweza. Alijua kuna vita. Yesu alisema, duniani imo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi niliushinda ulimwengu, nanyi mtaushinda ulimwengu. Hatuwezi kuushinda ulimwengu kwa nguvu ya kimwili. Hatuwezi kushinda dhambi kwa nguvu ya kimwili. Hatuwezi kushinda ulimwengu kama huu ambao umeharibika. Watu wanaanza kuondoa mambo ya kimungu, hawataki kusikia neno la Mungu, wanaanza kukemea kanisa. Watu wanaanza sasa hivi tumefika kwenye ulimwengu ambao vitu vya ajabu vinatangazwa. Lazima tuwe na nguvu za Mungu ili kuweza kupambana katika uovu wa shetani katika ulimwengu huu. Sababu ya pili, adui pia huyu tunapigana naye anazo nguvu. Hatupigani na adui dhaifu. Naomba niwaambie nyinyi wa Kristo, mkadhani shetani ni kitu dhaifu sana, ana nguvu. Bila nguvu ya Mungu huwezi. Tunapigana na adui mwenye nguvu. Ukisoma katika Luka niliyokusomea ile sura ya 10 mstari wa 19, anatueleza, anatuambia, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote. Angalia, nguvu zote za yule adui. Kwa hiyo adui anazo nguvu. Anazo nguvu. Kwa hiyo tunapigana na mtu mwenye nguvu, sio dhaifu. Bwana asifiwe sana. Yesu anasema kwamba nguvu yote ya adui katika dunia nzima, amekusanya jeshi la pepo waliojitoa kupinga uenezaji wa Injili. Kama tunahitaji kumshinda shetani, ni lazima tupambane na nguvu zake kwa nguvu iliyo kubwa kuliko zake. Nguvu kubwa, Biblia inasema aliyoko ndani yenu ana nguvu kuliko aliyoko ulimwenguni. Huyo ni Roho Mtakatifu. Lazima tuwe na Roho Mtakatifu mwenye nguvu kubwa kuliko adui, kwa sababu naye anazo nguvu na kazi yake ni kuhakikisha injili haihubiriwi. Utasikia leo hakuna kuhubiri injili sijui mashuleni, hakuna kuhubiri injili sijui sehemu gani. Ukiona serikali za kidunia, ukiona vitu vya dunia vinapinga injili, ujue hawa kuna nyuma yao kuna force ya ibilisi. Huenda wao wanapinga bila kujua, lakini nyuma yake kuna nguvu ya shetani. Leo nasikia ni haki ya binadamu mwanaume kwa mwanaume kuoana, mwanamke kwa mwanamke kuoana. Hayo mambo yanapingwa na Mungu, na kanisa lipo likiongea kanisa, dunia ishtuki.
Kwa nini? Dhaifu, hatuna nguvu. Tunahitaji nguvu ili tukisimama kusema hapana, dunia ijue kwamba ni hapana, na ijue kwamba hiyo ni sauti ya Mungu aliye hai. Ndugu zangu, Yesu mwenyewe anatuambia tangu kipindi cha Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watakaoteka. Mpaka leo, tangu kipindi cha Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu watauteka. Na nguvu hiyo inapatikana kwa Roho Mtakatifu. Na tunapohubiri Injili, kwa sababu kazi ya shetani ni kuzuia Injili isihubiriwe. Injili, Biblia inatuambia, Paulo anatuambia katika Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, anasema sionei haya Injili, maana Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa watu wote. Ni uweza, ni nguvu ya Mungu. Injili inapohubiriwa, makahaba wanabadilika, majambazi wanabadilika, wavuta bangi wanabadilika, wachawi wanabadilika. Injili ndani yake kuna nguvu ya Mungu. Kanisa, tuinuke tuihubiri injili ya Yesu. Sasa hivi kuna injili fulani ambazo zinaendelea. Okay, naomba nisizongelee sana, lakini zinanipa mashaka. Lazima turudi kwenye ile injili ya kwanza yenye nguvu za Mungu, yenye uwezo wa Mungu. Tusicompromise na dunia. Injili zetu sasa tunaleta vitu vya duniani ili tuwashawishi wana dunia au watu wa duniani waje. Hiyo sio kazi ya injili. Injili inajitegemea. Tunao wazee wetu marehemu Moses Kulola, tunao wazee wetu kina Emmanuel Lazaro, tunao walitembea na Mungu na watu wakajua kwamba ni watu wa Mungu. Iko wapi hicho kizazi leo? Yako wapi hayo mambo? Kwa sababu kuna kitu tumepoteza, nguvu ya Mungu. Tumebaki na maneno mengi, tumebaki na stori nyingi. Naomba nikutie moyo, tamani nguvu, tamani nguvu. Ukitaka kuona familia yako inabadilika, ukitaka kuona jamii iliyokuzunguka inabadilika, ukitaka kuona Tanzania inabadilika, mafisadi wanaondoka, ni kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu. Sababu hata mafisadi ni waumini tu, wanaingia zetu makanisani, wanaingia misikitini, wanakutana na viongozi wa dini, lakini kwa sababu maneno yetu hayana mamlaka, hayana nguvu, hawawezi kubadilika. Tunahitaji nguvu ambayo itasema nao na watabadilika. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, tunaweza tu kulitimiza hili kwa huduma ama kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Jambo la tatu, naenda haraka haraka kidogo. Kwa nini tunahitaji nguvu? Jambo la tatu, kwa sababu kazi tuliyopewa ni kubwa. Sababu nyingine inayotufanya tuhitaji huduma yenye nguvu ni kwa sababu kazi tuliyonayo ni kubwa kiasi kwamba huduma au nguvu za Roho Mtakatifu ndio ni jibu pekee ambayo tunaweza kuimaliza kazi hii. Ndugu yangu, kazi hiyo ni isemayo ni ile ya kulitimiza agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, kuihubiri Injili ulimwenguni pote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote kabla hajaja tena. Ni jukumu la kanisa kuihubiri Injili kwa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kazi ya kuhubiri Injili, wapendwa, sio nyepesi. Ni kazi ambayo inahitaji uvae nguvu za Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 14, anasema hivi. Mathayo 24:14, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Lazima injili ihubiriwe kwa mataifa yote, ulimwengu wote, iwe ushuhuda. Kwa tunahitaji nguvu. Leo kumebaki watu zaidi ya mamilioni hawamjui Yesu. Kuna mataifa leo ni marufuku kubeba Biblia. Kuna maeneo leo ni marufuku kumtaja Yesu. Lakini hao wote hao Yesu alikufa kwa ajili yao. Ili tuweze kwenda huko lazima tupokee hiyo nguvu. Hata kama wataweka mapanga, hata kama watatuwekea visu, hata kama watatutupa magerezani, hata kama watataka kutunyonga, na sisi tufike sehemu tuseme kama Mtume Paul alivyosema, mimi kwangu kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Anasema Nini kufungwa? Niko tayari hata kufa kwa ajili ya uzuri ulioko ndani ya Kristo Yesu. Lakini tatizo letu leo, tunaipenda dunia, tunayapenda maisha, tunasahau jukumu tulopewa. Hili ni agizo kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna maneno Yesu aliyasema, mwawezaje kuniita Bwana ikiwa myafanyi niliyowaambia? Moja ya agizo kuu, maneno ya mwisho kabisa wakati Yesu anapaa kwenda mbinguni, maneno yake ya mwisho, usia wake wa mwisho analiepa kanisa, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kazi hiyo sio nyepesi, tunahitaji nguvu ya Mungu tuitimize hilo jukumu, maana Injili inapingwa. Siku moja nimeenda somewhere kuhubiri, nikakamatwa, wakataka kunipeleka polisi, lakini Biblia yangu mimi nikasema naenda kwa sababu sijatenda uovu, na hubiri Injili ya amani. Na nilipofika polisi nikaongea na mkuu wa kituo, aliniruhusu. Sehemu nyingine mnazuiwa, lakini nguvu gani inawafanya wazuie kuhubiri Injili? Nyuma ya pazia, hata kama kuna sheria zimewekwa, nyuma ya pazia adui ambaye ndiye Mungu wa dunia hii ameweka mikakati kuzuia Injili isihubiriwe. Mpendwa Mtanzania, na popote unapoisikia sauti hii, ihubiri Injili bila kuona haya. Mimi nitakushuhudia, nalikuwa mvuta mabangi, sio tu mvuta mabangi, nalikuwa katika imani ya Kiislamu. Imani hii niliipinga mimi. Yesu niliona kitu cha kawaida sana, lakini hadi leo naniona hapa naongea ni kwa sababu ya nguvu ya Injili iliyohubiriwa ikabadilisha maisha yangu. Hubiri Injili. Injili ndio kitu pekee kinachoweza kuigeuza dunia na watu wakamjua Mungu, watu wakaishi kwa amani, watu wakaishi kwa upendo. Mapepo yatakimbia, wachawi watakimbia, majini yatakimbia, kwa sababu ndani ya Injili iko nguvu ya Mungu iletayo wokovu kwa watu wote. Nisikilize nikwambie, Matendo ya Mitume ametuambia mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu ulimwenguni mote. Kabla ya kuwa shahidi lazima upokee nguvu. Mwanangu, naomba nikushauri usiingie kwenye Injili kama huna nguvu ya Mungu. Kama uelewi vizuri, kawaulize wana wa Skewa, walienda wakuta. Usithubutu. Injili ni uwanja wa vita. Yesu mwenyewe anasema nawatuma kama mwanakondoo katikati ya kundi la mbwa mwitu wakali. Sasa kama mwanakondoo kwenye kundi la mbwa mwitu wakali, kupona kwake ni muujiza. Na naomba nikwambie, kama bado hujafa huwezi kumhubiri Yesu wewe. Kama bado tunayapenda maisha, kama bado tunaipenda dunia, kama bado tunapenda anasa za dunia, hatuwezi kutimiza kusudi hili. Ili tulitimize kusudi, lazima tujikane, tuone kwamba hapa sio kwetu. Tuna wajibu mmoja tu wa kumtangaza Yesu Kristo aliye hai, aliyefufuka, aliyeshinda kifo na mauti. Marko 16:15 anasema kwamba endapo tutakwenda kuhubiri Injili, yeye alituthibitishia neno lake kwa ishara na nguvu zitakazofuatana nao. Akawaambia, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Twende, kama unataka kuyaona matendo makubwa ya Mungu, twende tukaihubiri Injili, tukaitangaze Injili. Hizo ishara zitakwenda na sisi. Viwete watatembea, vipofu wataona, viziwi watasikia, hata wafu watafufuka. Kwa nini? Yeye mwenyewe yupo kulithibitisha hilo neno kwa ishara na miujiza na maajabu itakayofuatana nao. Mimi nimeona, nilienda Pangani Tanga, nikahubiri Injili. Mama mmoja alikuwa hawezi kutembea, alitembea. Nilienda Misozwe nikahubiri Injili kule Tanga, kijana mmoja na magongo akatembea. Nimeona tumekuja Sumbawanga, nimehubiri Injili. Mwanajeshi mmoja alikuja na magongo akatupa magongo kanisani akatembea. Mganga wa kienyeji akaja akachoma tunguli akageukia Yesu.
Juzi tumeenda mpakani mwa Zambia, Ngoma, tumehubiri Injili. Mama mmoja mchawi kijijini kaja kampa Yesu maisha yake. Wenye dhambi wanageuka, waovu wanageuka. Nimeona watu tukiwekea mikono wanapona. Haya yote sio kwa sababu ya nguvu zetu, ni kwa sababu Mungu aliahidi kwenda pamoja na sisi, akilithibitisha hilo neno kwa ishara na maajabu na miujiza itakayofuatana nao. Naomba nimalizie kipengele cha 4. Kwa nini tunataka tuhubiri Injili? Kwa nini tunataka nguvu za Mungu? Kwa sababu nguvu za Mungu zinafanya kazi. Sababu nyingine inayotufanya tutafute hiyo nguvu ya Mungu ni kwa sababu nguvu ya Mungu inafanya kazi. Mafanikio makubwa ya kanisa la mitume yanaweza kuwa ni kwa sababu sehemu kubwa ya huduma hiyo ilifanyika katika nguvu za Mungu za Roho Mtakatifu. Lile lililofanyika katika kanisa la mitume, hakika nataka nikuhakikishie, linaweza kufanyika hata leo. Hata leo. Ndugu yangu, tunahitaji nguvu kwa sababu mitume wale kuna sehemu walifika wakasema, jamani, wale watu waliopindua ulimwengu hata huku nako wamefika. Watu wawili wanafika sema wale watu waliopindua ulimwengu na huku nako wamefika. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu. Petro anaenda na Yohana hekaluni, wanakuta kiwete, wanamwambia hatuna fedha, hatuna dhahabu, tulicho nacho ndicho tunachokupa. Walikuwa na nini? Walikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Wakamwambia kiwete, simama utembee. Akasimama. Nguvu ya Mungu, watu 3,000 wakaokoka. Leo kuna vitu vingi tunavishangaa. Pepo anatoka leo, kesho anatoka tena huyo pepo, kesho kutwa anatolewa pepo huyo huyo. Vitu vya ajabu vinatokea. Kwa nini? Kwa nini iwe hivi? Watu wanaingia kwenye makanisa wana matatizo, watu wana shida, watu mitaani wana matatizo, wanatafuta majawabu. Nataka niwaambie, tunanyanyuka. Hichi ni kipindi cha mapinduzi, tunakwenda kumtangaza mfalme Yesu aliye hai, lakini tukiwa tumevaa nguvu zote za Mungu. Na mimi nataka nikwambie wewe unayenisikiliza, haijalishi unasumbuliwa nini, haijalishi unateseka na jambo gani, haijalishi una shida gani, haijalishi daktari amesema nini au waganga wamesema nini, inawezekana kupona, haiwezekani. Mimi ninalo tangazo moja tu, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Haijalishi ni kensa, haijalishi ni ukimwi, haijalishi ni sukari, haijalishi ni nini, chochote kilichokutesa, njoo kwa Yesu, anaweza. Yeye mwenyewe ameita kwenye Mathayo 11:28, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njoo kwa Yesu, atakusaidia, atakuwezesha. Asante sana. Tunaenda kuomba sasa kwa ajili yako.
Word that you've been waiting for all night.
Hiyo nguvu ipo. Ninapoongea habari ya nguvu ipo.
Darwin, where are you?
Kama unanisikiliza upo kwenye simu yako, weka, funika macho yako.
How many know
Unanifuatilia kwenye YouTube, funika macho yako.
God is able to do exceedingly,
Hapo hapo nguvu ipo. Mungu ulituma neno lake lituponye.
abundantly above
Kama ni tumbo linakuuma, kamata tumbo.
all you could ask or think, according to the power that worketh in us.
Kama ni kichwa, kamata kichwa. Ama popote panapokusumbua, shika. Nami naenda kukutamkia neno la uzima hapa. Baba, kwa jina la Yesu, tazama namleta mtu huyu mikononi mwako ambaye anayasikia maneno haya.
Hallelujah. How many believe it tonight? Somebody turn to your neighbor and tell your neighbor, he's able.
Na ulisema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huko kwa neno lako.
Tell somebody else, he's able. Y'all ready?
Baba, kwa jina la Yesu aliye hai, nimekuwa nikizinena habari za nguvu zako, nimekuwa nikizinena habari za nguvu za Roho Mtakatifu.
Exceedingly abundantly above
Nami sasa ninakusihi, kaidhihirishe nguvu hii ndani ya maisha yule anayenisikiliza, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, ninakusihi, kamguse, kamponye, kamfungue kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
all you could ask or think, according to the power that worketh in you.
Natamka uzima. Ewe ugonjwa unanisikia, uliyekamata mwili wa baba huyu, uliyekamata mwili wa baba huyu, uliyekamata mwili wa kijana huyu,
God is able to do just what he said he would